Nyumba yenyewe ndio ile pale kama mnavyoiona hapo mbele ya macho yenu. Mimi nishaenda mle ndani, nimefanya ukaguzi wangu, nishakuta kila kitu kiko fresh. Hakuna mtu hata huyo, hata mmoja. Yaani kila sehemu nimepita, chooni, bafuni, sijui wapi, kote nimepita. Hakuna mtu hata mmoja. Kwa hiyo usalama ni TBS umezingatiwa. Ni nyinyi tu kwenda pale ndani, kwenda kufagamiza, tukapata maisha, tukaishi.
Oya, sikia mwanangu, mitindo yetu naijua na tunataka tukiwa tukueleza kwenye jambo, unaenda unatiririka katika formula zetu za kisela, za kisela, za kiuni, za kibandido, za kibanditi. Wakati unachora ramani, nataka unihakikishie kwamba ulitumia lenzi gani. Sio kama umetumia lenzi mbonyeo, hujatumia lenzi mbinuko ukazumu kila kitu bafuni, chooni, jikoni, akaja kama amebakia usigeli au kabakia mtu yoyote hapo ndani, tushatimba afa natuletea yombo vituka kelele babude, tutazinguana.
Sikia mwanangu, hicho sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi hapa manufaa, alafu kitu cha msingi tusije tukauza roho kwa sababu ya kitu cha kipumbavu. Mwanangu, mali ulizoenda kuzichora, mali ulizoziona mle ndani, ulizisanifu ni zenyewe. Isije kawa uliona picha mwanangu ukaanza kuona kama ni chenyewe kitu, kumbe wewe ulikuwa na kitu wewe mwenyewe kichwani, utakuwa umezingua mwanangu.
Sasa baba, mimi ninachomshukuru Mungu ni wewe kukutana na wewe hapa. Mimi najua wewe ni mzee wa porojo sana, maneno mengi, maneno unaelewa. Sasa Zuberi, tuache mambo yote. Mimi nimejia pesa yangu na huu mguu ulikuwa wa kwako.
Sasa kaka, hata kunisalimia. Yaani umenikuta tu pesa yako, pesa yako, pesa yako. Salamu kwanza kaka, ndo maisha ya Tanzania yalivyo.
Kwani salamu ina umuhimu gani kwenye pesa yangu?
Wewe ina maana huna utu. Deni lako deni gani hilo? Umenikopesha shilingi 16,000 shati. Nimekulipa 13,000, bado shilingi 3,000. Bado unaniona kaka unipigia kelele hivi? 13,000 nimeweza kukulipa, nitakudhulumu 3,000.
Sasa kaka, shilingi 16,000 umenipa 13,000 na imebaki shilingi 3,000 tu kwako. Lakini nyewe Waswahili mimi ninavyowajua, ikibaki pesa ndogo unahisi kuwa hiyo pesa haina thamani tena kwangu. Kaka, hiyo pesa mimi ndo faida yangu na imekula mpaka mtaji hiyo shilingi 3,000. Wewe nipatie pesa mimi niondoke bwana.
Mimi sijakataa kukupa pesa yako. Ila ninachokwambia ndio wao ulikuwa unione kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo, natoka mkoani ndio nimerudi mjini. Bahati nzuri napita nakutana na wewe. Unataka pesa yako. Kweli mimi nitakupa pesa yako, sijakataa kukupa pesa yako.
Sasa Zuberi, ukiongelea matatizo yako hata mimi na ya kwangu pia. Na bahati mbaya siku hizi ndo nakutana na majanga kibao kibao tu. Nikienda kudai pesa mara ninavutwa, mara ninashikwa, mara unaelewa eh? Sasa sikia nikwambie. Hii t-shirt toka nimekukopesha mpaka imepauka. Shilingi 3,000 tu unanizungusha unanizungusha, maana nilikuwa mkoa, nilikuwa na matatizo. Ah brother, wewe nipatie pesa yangu mimi niondoke.
Blaza, mle ndani kuna kile, yaani kumekamilika. Kunaweza kuwa kuna huyo MTV si yule, yaani ule sijui kuna futi 100, sijui futi, sijui sentimita. Oya, MTV yaani tukiupata ule si matajiri.
Wa sasa sikia mwanangu, hapa ina kutilitili. Tukishachukua home flat huu mwanangu, au sio? Hapa ni maelewano. Mimi ndo kidali kontawa kofteni babude bandidu dole gumba mnyama mkojo wa chui jasho la simba mate ya nyoka funya utambuka maroko. Nitachukua asilimia zangu 90 afu nyinyi 5 5, tunamaliza huu mchezo, hamna kubishana, au sio?
Oya.
Ah, naona mmenuna. Haya basi, sikiza, mimi nitachukua 50, nyinyi 50 50, mtapiga kati.
Oya, hakuna hiyo babu. Hiyo hakuna. Yaani tukishapiga mshindo, wewe ukachora ramani, mimi na wewe tumezama ndichi, tumechukua mzigo, tumebeba wote. Hapo tunagawana pasu pasu. Sawa. Na 50 50, wewe unataka kutuletea umri hapa. Umri namba tu.
Baridi tukachukue basi.
Sasa subiri sasa. Tunaingia ingiaje? Uone kama light ya Mungu iko uone.
Sasa sikia kweli mwanangu, umekumbusha wewe akili mia na kukubali kiwembe mwanangu. Sasa sikia. Hapa malaiti kibao. Si ndio? Makunguru kibao. Hapa cha kufanya cha msingi na cha sekondari mwanangu. Mimi kibonge mwepesi ndo nadandi. Nadandia naruka na dunda nikifika. Nachomoa geti afu nyinyi mnapitia kimlangoni kama viongozi, au sio?
Sasa sikiliza. Mimi hapa sitopita. Mimi nitasimama pale nje kwa ajili ya kuangalia usalama. Ili hata kama kuna mtu anakuja ili niwashtue. Kwa sababu tuingie wote.
Acha uoga.
Nitakamata.
Oa, ndio.
Matatizo yanamtokea kila mwanadamu, ila kwa kuwa umesema hivyo, sijajua unamaanisha nini.
Kaka, tukianza kupeana matatizo hapa hata mimi nitakwambia ya kwangu. Nitakwambia na tatizo hili na tatizo lile na tatizo hili. Umeshanisikia? Sasa tumalize utata. Kaka, we vua hii nguo, hii t-shirt hii, mimi niondoke nayo. Umkwenyewe kuna vizuri vingi tu nishachukua kwa watu huko. Umeelewa? Vua t-shirt, mimi niondoke zangu.
Sasa ndugu yangu, ina maana kwamba wewe ukinivua ile shati, nafsi yako itakuwa imeridhika kunizalisha mtaani hapa, watu wote wanione kwamba umenivua shati na dhalilika.
Kwani kaka, kudhalilika unadhalilika wewe, unadhalilika mimi?
Mimi hapa ndo ninadhalilika.
Sasa kama unadhalilika nipe pesa yangu ili usidhalilike.
Lakini nilianza kukulipa, jamani, nimekwama kwa sababu nilikuwa na matatizo. Elewa point yangu ninachokwambia.
Kaka, hilo tushamaliza. Vua t-shirt niondoke.
Haina shida kaka.
Vua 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 vua.
Chukua t-shirt yako.
Vua vua. Kibao tu nimeshabeba kwa wana hapa.
Sawa brother, wewe chukua. Haina shida, ila fresh. Da.
Zuberi, siku nyingine tukifanya biashara tuzungumze masuala ya pesa, sawa eh? Acha mbwembwe. Aibu utaona wewe.
Oya. Mwanangu, kumbe jamaa mwenyewe ankoti hataendi. Mimi nikajua huko nyuma tutakuwa tunafuatwa na nzi kibao. Njia nyeupe mwanangu kama farasi hapo. Wa kiwembe. Vipi sasa huyu mtu ushamdaka yuko hapa sielewi.
Oh babu, unauliza vipi vipi babu? Tushaingia hasara kule, tumeruka mjumba afu tumepoteza energy yetu. Wewe ni jasho hili babu. Chukua mafaida hapa, chukua mali, chukua mali ghafi tuondoke.
Nisikilize. Usiombe ukutane na mimi kipindi nimetoka kupigwa losi na hasara za kutosha mfukoni mwangu. Mimi naitwa Bandidu Dole Gumba mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, afunya vitambuka maroko. Mwenyezi Mungu hapa ndani aliniwekea nyongo ya mamba. Sisikii wala siambiwi. Ninavyoanza kufanya shughuli zangu kwako, nilikuwa sitaki kusikia sauti ya aina yoyote. Hata ungelikuwa na sauti nzuri kama kasuku, ikiingia kwenye masikio yangu inanitibua. Tumeelewana eh?
Kwani nyinyi ni wakina nani?
Nani anagonga gonga geti? Mtu unagonga kwa nguvu, unagonga kwa nguvu. Kumbe ni wewe.
Hivi wewe mimi ninavyogonga muda wote unisikie au? Yaani muda wote nagonga nagonga hausikii? Nimepigwa na jua, sijui nimepigwa na mavumbi ipo, wewe umekaa tu hapa.
Sasa Pinki, ndio ugonge kwa nguvu hivyo?
Ndiyo, kwa sababu hujanisikia, ungenisikia mimi ningekuwa nagonga hivi.
Sasa mbona ni kama unanifokea? Isitoshe mimi hii kazi sio kazi yangu. Silipwi hata senti 5. Kwa hiyo unavyoniambia, niambie taratibu, sio unanifokea fokea tu.
Kwani binamu, wewe ulivyotoka huko Mbwinde huko, ulivyokuja hapa wewe ulijichagulia kazi gani? Maana mwenzetu umefika kuna geti ndo saizi yako. Wewe kazi yako ni kufungua geti, kufanya usafi, kufungua geti, kufanya usafi. Kwa hiyo mimi nikitoka huko kichwa changu kina vitu vingi, yaani nawaza vitu vingi, najua kabisa direct mlangoni atakuwepo Hasani binamu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nikifika kwa on time, kuwa active, nifungulie geti bwana.
Oya, we, o, i, oya we, i, oya. I, o, we, o, i, oya we, i, o, oya, i. Sikiliza mwanangu. Sijawahi kujibizana na mwanamke tangia nizaliwe, labda mama yangu mzazi ambaye nilinyonya ziwa lake nikawa hivi. Unasikia? Sipendi sauti ya mwanamke katiza kwenye ngoma zangu za masikio. Nitakuchinja. Pumbavu wewe. Unasikia? Nitakuchinja. Sasa naenda kufanya mambo yangu kwako. Nilikuwa nafanya vitu vyangu kwako. Sitaki kusikia Chochote wala kujitingisha. Roho haina spare. Takutimbua kabisa kisu cha tumbo hicho. Alafu hicho kitovu natoa, natunga kidani kwenye cheni yangu. Tulia.
Hela za mama hizo.
Wewe usiete kauli tata baguni. Nitakutia bisibisi sasa hivi. Sikilize. Ninapokuwa naongea mimi sitaki kusikia sauti ya aina yoyote. Shamba eh. Ushika basi. Kwenu wapi wewe?
Mimi nakaa kule.
Wewe bubu au mtu una akili zako timamu? Unakaa wapi?
Nakaa kule juu Kigoro.
Mfunguka babu, unajibana bana nini? Unakaa wapi? Hebu elezea. Una makazi wewe sisimizi? Wewe almasi au wewe dhahabu kwamba unapatikana chini tu, juu huwezekani. Hebu eleza juu ya wapi?
Nakaa pale juu kwenye ile nyumba nzuri pale kwa mama.
Wewe sikia. Sisi watoto wa mbwa. Sisi geto msoto mwanangu. Sisi watoto wa geto msoto, ugali wa masimango, mlo mmoja kutwa. Usitutishie na nyumba nzuri nzuri. Nyumba nzuri nzuri ndo nini? Wote tunalala na tunaamka tunakutana mtaani. Achia. Achia.
Unajua unanifurahisha sana. Yaani unanifurahisha sana. Yaani unanilazimisha mimi nikufungulie geti ingawa unajua kabisa kwamba mimi nilijitolea hii kazi kufanya usafi na kufungua geti. So nisipokufungulia, nikikufungulia shukuru, hata kushukuru, sio unanifokea unakuja juu.
Alafu wewe maisha yako ulijichagulia ni geti. Asani hata tukikutuma uende ukanunue mboga hatuwezi kwa sababu kuna unachokijua. Haya sasa hivi hapa nataka kali. Nenda kaniletee kali. Unapajua dukani wewe?
Sitaki. Sitaki, mimi nimeamua kukaa ndani, niache. Mbona unanilazimisha kufanya vitu ambavyo mimi sitaki? Mimi sitaki kutoka nje, nataka kukaa ndani, niache.
Ndio maana umejiona kaka kwenye geti, umejiona uso uko chunusi. Wewe nikuchekea utakuja kukubaka.
Mimi mabinamu wengine sijui mnakuaje. Yaani kilanga kilanga. Ah, mimi nikufungulie geti kwa upendo, bado tena unifokee. Basi.
Kama baba.
Marhaba mwanangu, umeshindaje?
Vizuri.
Umeshinda vizuri kweli?
Ndio.
Sasa mwanangu, njoo nikwambie. Mimi baba yako sio kinyonge. Yaani hapa unaponiona nimepambana mwanangu, lengo nikuletee wewe chochote ufanyaje? Ule, sawa? Lakini si unanipenda mimi baba yako sana.
Ndio, nakupenda baba.
Sasa mwanangu, nikuulize swali. Hivyo wewe ushawahi kummiss mama yako?
Ndio, nimemiss sana.
Kweli?
Ndio.
Ah, mwanangu na wewe ushanikata maini. Sasa una miss mama yako kwa nini? Mama yako yule ana tamaa na zile tamaa zake yule zitamponza. Ila siku akielewa kama tamaa yake ni mbaya, atarudi kwa ajili ya wewe mtoto wake, sawa? Ah, nimekuletea juisi mwanangu. Ah, shika. Ah, twende pale afu tule vizuri.
Tunakuja. Na maana huyu Kendi hata salamu, hata asante, kujitolea kwangu kote kuja kufungulia geti, au ndo ubinamu binamu?
Mdogo wangu, hem maliza kwanza kumhudumia mtoto.
Mwanangu hapa unatakiwa ule sana, yani kula. Shika shika.
Tatizo lako mdogo wangu, tangu umegundua kuwa fedha inaweza ikamaliza baadhi ya shida zako na shida zinatatuliwa na fedha, mdogo wangu umekuwa muhuni, umekuwa kibaka, hata haueleweki, na kiasi kwamba unamhudumia huyo mtoto ukiamini kwamba ndio malezi, lakini unasahau kuwa mtoto huyo anastahili malezi ya pande zote mbili, yaani kwa baba na kwa mama yake.
Unajua brother unanicharazia. Hapo yani maisha ya kiuni tu mwanangu ushafeli kodi. Unajua sikia, unajua unapozungumzia familia faza, unajua unatakiwa uwe na heshima. Hii familia yangu, unajua hii damu yangu. Alafu hii mimi ndo najua mimi hii damu yangu nimetoka nao vipi, nimeipata vipi, naipambania vipi, naishi nao vipi. Sikia faza. Usijaji kitabu kabla hujakisoma ndani. Soma hadithi inaeleza nini ndio ujue uchungu wake faza. Na kama unataka experience ya mapenzi niulize mimi mwanamke alinifanya nini. Wewe unataka kunipa idea huyu mwanangu mimi namleaje, namlea vipi? Sasa namlea kwenye mazingira gani? Mimi ndo niko hapa natakiwa ni fight. Kama hakuna mishe na uoni unalipa basi ndo hapo hapo. Yaani riziki, faza jasho, faza ni kujitoa.
Yaani shida yako unatakaga uishi hadi juu ya umri wako ya. Mimi siongei hapa kwa maana ya kwamba inanibidi niongee tu, lakini ninakushauri kwa sababu mimi ni mkubwa wako.
Weekend. Vipi? Mbona unalia?
Yaani mama, kilichonikuta leo Mungu tu ndo amenisaidia. Yaani sasa hivi sijui ningekuwa niko wapi, mimi ningekuwa nishakufa.
We mwanangu, usiniogopeshe. Kwa nini unaongea hivyo? Yamekukuta yapi?
Nimekutana na vibaka huko, yani kidogo waniue, kwa sababu mmoja alianza kunikaba sijui pua, yani nikashindwa kupumua kidogo nizimie. Akaja tena mwingine amenishikia kisu, yani kidogo waniue wale watu.
Wamekuumiza?
Hawajaniumiza, lakini ndio hivyo wamenikaba, wamechukua chenji yako kwenye mboga.
Na simu wamekuibia pia?
Hapo ndo ninaposhukuru Mungu mama, kwa sababu simu yangu niliacha ndani kwenye chaji. La sivyo hapa sijui ningekuwa naongea lugha gani. Sina simu na nimeumia.
Usinilaumu mwanangu. Mimi sikutegemea mchana kweupe hivyo wanaweza kukufanyia matukio ya ajabu. Sikutegemea mwanangu, pole.
Yaani mchana kweupe kweli jamani, yaani mchana kweupe mtu unakaba unaibiwa.
Yaani kwanza nimevurugwa hapa unavyozungumza kwamba wamekushikia kisu. Hawa wangekujeruhi mwanangu, saizi ningekuwa mgeni wa nani mimi? Ningeanzia wapi mimi mamangu? Cha kumshukuru Mungu mwanangu uko salama, sawa? Pole binti yangu, pole. Pole.
Na hizi mboga mimi sili leo, mtakula wenyewe.
We Kendi. Kendi mwanangu. Mungu wangu, nini hiki jamani?
Wawembe familia. Nyampu nampu.
Yeah man, yeah man.
Ngoja niwaeleze kitu babude. Unajua hakuna kijiji chochote kinachokosa chizi, au sio? Sisi wote hapa tuko understand, tuna buku. Kichwa chetu kina chaji na kina akili. Lakini tukamwamini dogo kwamba wewe kwa sababu macho manne mabude, wewe kasome issue, kasome dili, tuletee ramani kamili babude, ili tukiingia pale, tukichimbua mzigo tunaondoka. Dogo kaenda kusoma ramani ya Tanzania mwanangu, yeye kaisoma si kama Amerika si Arusha, mimi sijaelewa babude, dogo kazingua ujue. Sijapenda habari kama hizi mimi, dogo kajamba.
Oa Gumba, sikia nikwambie mwanangu, wewe ushakunipanga maisha ugaigai. Siku zote maisha ili upatie lazima ukosee. Alafu mwisho wa siku ukishakosea ndio unaanza kujua kama nilikosea pale sasa hivi nipige pale. Sasa kama mwamba alichora vibaya, kausha, siku nyingine atachora vizuri alafu mwisho wa siku tutaishi.
Wembe, sikiliza basi. Nisikilize vizuri babude.
Kuna vitu vya kutolea msamaha lakini sio kucheza na roho. Roho haina spare babude. Mwenyezi Mungu aliweka roho moja tu kifuani, kishatoka parapanda mwanangu, watu wanakuswalia. Dogo namtetea kwani wewe nani yako babu? Au vipi nampula mwanangu wewe kwanza washafu nipe akili mpya.
Ni kweli dogo kazingua, lakini tumkaushie. Kwa sababu kukosea kupo.
Dogo kazingua ujue.
Tena kazingua sana tu.
Hamna gari sio kuwa na dereva au sio? Mimi nawapangilia wanangu makofuteni kwamba tuishi hivi lakini mnazingua kwa sababu ya macho manne wenu au sio?
Ah, sio hivyo babu, mimi nakupanga, makosa yapo. Huu ni makosa, lazima uteleze ili ujue mtaa unaishije. Sisi tushashindwa kufunza na
Oh. Sikiliza mwanangu.
Blaza samahani bwana.
Tulia! Nitakupiga bichwa kidude hiki cha mwanaume mnachojisifiaga kwamba kinabana sauti mwanangu kitatokea huko.
Blaza.
Sikia. Mimi sio blaza yako. Kwangu nimezaliwa wa kwanza na wa mwisho. Sikiliza sasa. Nataka uniambie tulivyokutuma kwenda kuchora ramani kwa yule kibosi ile. Wewe ulichora ramani gani, ya Tanzania au ya Afrika?
Blaza, mimi nilienda pale nikasoma ramani kila kitu ka fresh. Sasa sijui yule mzee katokea wapi, mimi sielewi. Lakini mimi sikupanga kuwachomesha nyie. Nachomesha kila jamani.
Nitakupiga bisu la kitovu mwanangu, afu nitakinyanyua, nitajifunga shingoni kama cheni. Sasa sikia. Ikitokea siku nyingine tukakutuma kwenda kuchora ramani, ukatuletea ramani iliyokaa kama utumbo wa bata. Shingo yako ilivyo unaiona na mkono wangu ni sawa. Nitakuchinja. Sometime I'm a man and sometime I'm an animal. Don't dance market under the transformer. I'm the bunny wire.
Oa, sikia mwanangu. Siku nyingine mwanangu. Chukua dawa kwanza hii. Piga mistari, piga mistari. Poa pale, poa poa mwanangu. Oa, sikia mwanangu. Sikia mwanangu, sikia kama vile hakijatokea kitu. Basi basi basi. Basi. Ah, mwanangu. Siku nyingine ukitumwa kuchora ramani, chora ramani. Masuala ya kuuza uhai kwa sababu ya vitu vya kipumbavu mwanangu acha. Ishi na hiyo kodi, uhai ujirudii brother.
Sawa bro, mimi nimekuelewa bwana. Ile nisameheni bwana. Mimi sio makusudi yangu bwana.
Niambie mwana kipenzi.
Kumbe umejificha huko.
Nimeona nijipumzishe tu hapa.
Basi sawa, mimi nilikuwa nataka nikuage. Natoka mara moja, nitarudi baadaye kidogo.
Nini? Unatoka?